Na mtazamaji wa Kidani Stars, leo Mei 22 mwaka 2018, karibu tupate kutazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Tunaanza na gazeti la Uwazi katika kurasa wa mbele limeandika binti alidai kutelekezwa na Lowassa, zengwe jipya la ibuka. Uwazi la nasa video mpya dakika 38 yaeleza mambo ya kushangaza. Habari nyingine ni wanaodaiwa kumteka mwandishi Arusha waanikwa. Habari imeandikwa pia katika gazeti hili la Uwazi. Tugeukie kunako Uwazi katika kurasa wa nyuma limeandika hii ni kesi mbaya, wanaodaiwa kumteka mwandishi waanikwa na wahenyeshwa. Habari hipo pia. Lakini mwalimu avamiwa usiku akatwa mapanga. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Uwazi. Tukiacha gazeti la Uwazi tugeukie kunako gazeti la Mwananchi limeandika ripoti ya mali za CCM ya baini wizi na utapeli, Magufuli aipokea, ahaidi kusafisha chama, kamati kuu na halmashauri kukaa ndani ya mwezi huu. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Sugu alivyotinga bungeni na namba ya jela kifuani. Habari imeandikwa. Lakini shahidi anasema muhtasari kubadili watia saini TFF uligushiwa. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Mwananchi. Kaa chonjo na message zinazoelekeza kutuma pesa. Habari itaisoma katika ukurasa wa 3. Mwanafunzi Morris aagwa uongozi wataja sababu za kifo chake. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako Mwananchi michezo limeandika siri vipigo Yanga hii hapa. Habari hipo hiyo pia. Lakini Kiganja hahamishi kwa waziri mkuu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Mwananchi. Tugeukie kunako gazeti la Nipashe limeandika Sugu asimamisha mkutano wa bunge. Habari hipo katika ukurasa wa 3. Mbunge asimulia saa ngumu kuhamia CCM. Habari ipo hiyo pia. Lakini Magufuli amwaga bilioni 10. Habari ipo katika ukurasa wa 5. Wanafunzi wa sekondari binafsi kutokopeshwa. Habari ipo katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Nipashe. Tugeukie kunako Nipashe michezo limeandika Okwi akubali ya Magufuli Simba, atoa mbinu za mafanikio Afrika, Mbeleko aachiwa Mo. Habari ipo katika gazeti hili la Nipashe michezo. Habari nyingine ni Azam ya pania heshima Yanga. Habari inasomeka hivyo. Lakini nafasi ya Afrika kombe la dunia. Habari utaisoma katika ukurasa wa 38. Wenger apata dili kombe la dunia. Habari katika ukurasa 29. Lakini Messi amtaka Griezmann akitoa tena kiatu. Habari inasomeka katika gazeti hili la Nipashe. Tukiwa na gazeti la Mtanzania katika kurasa wa mbele limeandika uchunguzi mali za chama vigogo CCM matumbo joto. Habari inasomeka katika ukurasa wa 4. Sugu anza bunge kwa kuparuana na Chenge. Habari ipo katika ukurasa wa 4. Kigwangala awasilisha bajeti ya bilioni 115. Kamati ya funguka. Habari ipo katika ukurasa wa 2. Habari nyingine ni mradi wa maji Dar Pwani kutumia bilioni 10.8. Habari utaisoma katika ukurasa wa 3. England kujihami na vitendo vya ubaguzi Urusi. Habari inasomeka pia katika gazeti hili la Mtanzania. Tugeukie kunako Mtanzania michezo limeandika kesi ya kutakatisha fedha, Malinzi wa Mbura wapambana kortini. Habari nyingine ni Yanga kuamua hatima yake kwa mbao. Habari inasomeka. Lakini Ommy Dimpoz arudi studio. Habari utaisoma katika ukurasa wa 21 gazeti hili la Mtanzania. Tugeukia nako Tanzania Daima, sauti ya watu limeandika Chadema yatoa msimamo kiti cha Mbowe, Bavicha yatimua vigogo wawili kwa usaliti, Msigwa ambana Kigwangala kwa rushwa, ahoji amekula kiasi gani hadi sasa, bajeti maliasili yafyekwa bilioni 33. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Sugu asimamisha bunge kwa muda. Habari hipo katika ukurasa wa 5. CCM ilivyojiibia mabilioni. Habari hipo katika ukurasa wa 5. Wawili walazwa kwa kuvuta hewa chafu. Habari katika ukurasa wa 2. CCM na Chadema wanyukana uchaguzi Daruso. Habari hipo hiyo pia katika gazeti hili la Tanzania Daima. Tugeukie kunako Tanzania Daima michezo limeandika Simba na wabeba tuzo 6 VPL. Habari imeandikwa katika gazeti hili la Tanzania Daima michezo. Lakini Wambura amgeuka Malinzi, abanwa kupanda mshahara wake kutoka shilingi milioni 2 hadi milioni 7. Habari inasomeka katika gazeti hili la Tanzania Daima. Wastara alia na Mange Kimambi. Habari utaisoma katika ukurasa 21 gazeti hili la Tanzania Daima. Naam, na sasa tugeukie kunako magazeti ya michezo pekee, na tunalo gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wa mbele limeandika mrithi wa ngoma katua mwanangu. Habari ipo katika ukurasa wa 3. Simba mpya yaitikisa Yanga. Habari katika ukurasa wa 2. Lewandowski pasua kichwa, anacheka jezi ya Mzamiru ya tinga Ikulu. Habari inasomeka hiyo pia. Lakini usajili wa Rehantry ni moto kwa vigogo Afrika. Habari pia imeandikwa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Tugeukie kunako Mwanaspoti michezo kimataifa limeandika ubabe tu, kocha Guardiola atenga pound milioni 100 kwa Arzad. Habari imeandikwa katika gazeti la Mwanaspoti. Lakini katika tetesi za mastaa majuu, Pogba ana uhakika kubaki Manchester United. Mtazamaji wa Kidani Stars, mimi nakushukuru kwa muda wote ambao tumekuwa pamoja tukitazama yaliyoandikwa katika kurasa za mbele za magazeti mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania. Kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidani Stars, lakini kama umesubscribe basi usisahau kutano ni kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribed ili upate notification pale tu video mpya itakapokuwa inaingia katika channel hii hapa ya Kidani Stars. Nikutakie Ramazan Karim.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.